Was geht ab? Uzuri ya Germany. Unaweza rudia nguo venye unataka mpaka watu wajue ni yako. Unaweza vaa nguo wiki mzima. Hakuna mtu atakusumbua, hata neighbor hawezi kuambia, "Oh, umevaa nguo sana," ama kuangalia vibaya. Huku unaweza vaa kiatu mpaka kiatu ya white ikuwe brown na hakuna mtu atakusumbua. Huku unaweza vaa socks yenye imetoboka na hakuna mtu atakusumbua. Huku unaweza kosa kuoga wiki 3, hakuna mtu atakusumbua. Ukinuka beberu, wewe nuka beberu, ni shauri yako. Huku tu you just wipe, unajipanguza na maji, ukishajipanguza na maji unapaka marashi yako vizuri, inaingia kwa mwili, unachomoka, unavaa jacket yako unaenda. Huku unaweza vaa nguo from January to January, hakuna mtu atashughulika na maisha yako. Germany ni kuzuri kabisa. Huku sasa, huku ndio kuzuri kabisa, land of milk and honey. Huku you don't judge people vile wanavaa. Huku you only judge people how they relate with you, the character hiyo. That's what makes a man here in Germany. It doesn't matter gari una drive. Unacheki hizi magari zote, tududu tuote, tududu. Hakuna gari expensive hata kidogo. And they are living comfortable life. Mtu akikupenda, amependa roho yako, hajapenda ile gari unaendesha. Unajua sisi mtaani tuko na njaa sana. Msichana anakupenda juu uko na Mercedes Benz. Wewe ni mtu wa forex, unaingizanga pesa. Msichana hata umwambie sikutaki, atapiga nduru. Huku ona tu gari. Unapata mtu ako na kagari kama haka, lakini mrembo ako na mrembo ako na pesa, mrembo anapenda roho yake, mrembo hey, ako na big nya au wacha niseme hiyo jina. So unapata huku when a woman loves you, anakupenda, unajuanga anakupenda ile ya ukweli. Mtaani msichana akikupenda, hujui kama anakupenda juu ya fame, gari, ile kitu uko nayo, what you can offer, haujui. So hujuangi ni kama anakutumia ama unatumiwa. This is where the kuna most genuine love inapatikana huko. Apart from watu wanatafuta makaratasi wao, lazima uwe hawa watu ushapata makaratasi yako, unaweza toka ama unaweza kaa pamoja, ile kama pendana genuinely, unaweza kaa na yeye mzae, muishi pamoja, mlee watoto, mpendane, mzeeke pamoja, mkule shida pamoja. But huku hakuna shida. Huku tu the only shida iko ni kulipa bills. Usipolipa bills mnaweza fukuzwa kwa nyumba. Fukuzwa kwa nyumba, mapenzi inaisha because hey, ona utu tugari tuote. So unajuanga msichana akikupenda huku Germany amekupenda ukweli. Nawaambia ukweli. Msichana akitamka the word "I love you." Unajua wasemangi "I love you." Ai, ngumu sana. Huku msichana kuambia "I love you" ni ngumu. Hii ndio place nimeona mapenzi iko very hardcore huku. Mapenzi ni hardcore. Survival for the fittest. But akikwambia tu "I love you" unajuanga ni ya ukweli. And then huku wanaume hawaplay wasichana sana kama mtaani unapatanga Karanja. Karanja anaishi fourth floor, lakini wasichana unapatana wao kwa stairs. Huyu mwingine anatoka asubuhi, mwingine jioni. Kesho kwa club arudi na mwingine. Sunday kuna vita kwa ploti. Karanja, unanicheat? Huyu ni nani? Huyu ni nani Karanja? Karanja, unataka kuniua? Karanja anataka kuua watoto wa wenyewe. Huku si rahisi. Huku unapatanga mtu ni one partner, one, yani kama ni dem ako na boy mmoja, kama ni boy ako na dem mmoja. And then wanapendana like mapenzi kisha imeisha, anakuambia like we, nimekaa na wewe sana, nimeona hii asioni tukienda mahali. Nimejaribu kukupenda lakini, alafu wanamkanga tu siku moja asubuhi. Usiku mmelala vizuri, mmekisiana, mkaambia good night, I love you, you are the best thing, have a sweet dreams. Mmelala kitanda moja. Jana tu mmeingia vizuri, mmepika, amekupikia, mmedance kidogo, mmemake TikTok video, mmeingia kwa kitanda, mmelala, mkishalala vizuri. Anaamka asubuhi na kuambia, hey babe, hii mapenzi naona ni kama tuna force ama ni kama niliacha kukupenda. So anaachana na wewe, anatafuta mwingine. So they deal with a woman one by one. Unaona hii weather yetu hii weather ya spring. Leo kunanyesha, kesho kuna mvua, kesho ingine kuna jua, kuna baridi, kuna jua kali.
Yaani weather imechanganyikiwa kama watu wenyewe wa huku. Anaweza kama amkatoka ambia kupendi, but ni kawaida, you have to learn and accept. Siku kuuliza tena, "Oh, can we get a therapist? Oh, can we go for a therapist?" No, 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 you don't go for a therapist. Utawaste pesa mingi sana. Mtaani unaambiwanga twende kwa kanisa tuongeleshwe na pastor. So unapata in mtaani kama mapenzi haiwork, ni pastor anaitwa, anaanza kuwaombea. Anaambia muishi pamoja. Bible inasema watu wasitengane, watu wakae pamoja, wapendane. Na mume usimnyime mke, mke usimnyime mume, mume ni mwili yako, mwili ya mke ni yako. So mkae pamoja, msikizane. Mungu hapendi watu wakikosana, Mungu hapendi ndoa zikivunjika. Huku ni therapist na analipwa. Analipwa na masaa. Unaenda hapo anakudanganya, nakwambia, "You know, this love thing, you have to be patient with one another." Yani imagine unalipa mtu kuambia hivyo, na mtaani pastor na anakuambia for free, alafu bado usikizi, bado mnakosana. Ulaya. So hivyo ndio nini inakuanga, mambo inakuanga. Nguo ni zako, so unaona, no one will care about you, about sijui life yako, venye unaishi, venye unavaa, unaona? Yani watu wamenyamaza, they only meet, hata si Sundays, I think in the park during summertime. That's when unaonanga watu wameenda kwa park, wamekaa, wanachill, wanakunywa mambo yao, Wanajivinjari. Hiyo hasa hapo ndio unapatana na watu. Watu wako na furaha, Furaha mwingi, mpwito mpwito. Sio sijui kifani. But other things, no, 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 no. Hiyo wachana nayo kabisa. Kwanza mkifika huku, wachana na maisha ya watu. Shughulika na yako, shughulika venye utapata pesa, shughulika venye uta take care of your mind. Ukiwa healthy, life inakuwa fiti. Huku unaweza pata ugonjwa haijulikani because unafikiria sana, kichwa unafikiria kila siku. And then uko peke yako. Juu si kama mtaani ati, ona kama saizi nimewatembeza hivi sijapatana na mtu yoyote. Nimetembea hivyo vyote for over 8 minutes sijapatana na mtu yoyote. Sasa imagine unapigia mtu anakuambia, "Hey, mimi niko job. Oh, mimi saizi siwezi patikana, naingia night shift. Oh, saizi mimi nimelala." Mwingine atachukua simu yako because watu wanashughulika na maisha yao. Maisha ya mtu na yako sio same, ni wewe ushughulikie maisha yako. So inakuanga hivyo. But ni mwana wa mtaani tunajiwasting sana na magari expensive expensive. Kama hii hood, hizi gari ziko hapa, naweza afford mimi na mshahara wangu saa hizi. Kama hii ni 5000. Unaona hii 4000 mpya. Hii ingine 7000. So unapata watu wanaishi kulingana na inaitwanga aje? Yaani una stay within your budget. But sisi watu wa mtaani, hey, saizi ungeona hapa ma Benz, ma Range Rover, Land Cruiser. Ay, by the way, sijaona Land Cruiser huku. Toyota Land Cruiser? Sijui ati, sijui Prado. Sijaiona huku. Ah, ngumu sana. Hata nimewatembeza nini mtaa yote. Mmeona Land Cruiser yote huku? Hakuna. Umeona Range Rover Sport? Hakuna. Hata Discovery hakuna. The only cars zenye ziko huku ni BMW, ma Volkswagen, hutu tudogo tudogo hutu. Si kubwa na si ndogo. Tuko tu hapo. Ona kama huyu ka Toyota Yaris. Hey. So nimeamini sasa saa hizi tunajiwastingi sana. Sisi watu wa mtaani tunajiwastingi sana. Unataka ile kushow off like mi ndio kusema niko na gari kubwa, mwingine hana. So you judge people according to the car they drive, the house they live in, kitu kama hiyo. Huku unaweza ishi place kama hii na uko na pesa. Place kama hiyo na uko na do. So lazima tujipange. Nafundishanga hizi vitu. Heshimu mtu na roho yake. Usiheshimu mtu because anafanya kazi mzuri, sijui anaishi wapi, ako na gari inakaa aje. Hai make sense. So, I hope mmelearn kitu. Nimewapigia story. Bado nawazungusha tu. Ona magari. Umeona gari expensive hapa? Wacha niwapeleke hii side ingine. Ona huko. Niwapeleke huku muone kama kuna gari expensive. Hakuna. Hii Picanto hata akiuza ni 2000 hii. Unaweza nunua €2000. Then mshahara yako ya one month.
Sasa kama uko na wife na mtoi, unaambia wife alipe bills hiyo hiyo mwezi, then mshahara yako yote unabuy kagari kama haka kazuri, kagari kasupu, eh? Ona tu, ona bumper, kagari kametulia kadogo kazuri. Sasa ona haka, haka ni kama kobe. So tupatane baadaye in the next video. Bye bye.